Tuelekee tuanze yetu safari kutoka kule Georgia ambako mwanamke mmoja alikuwa akidai talaka yake kwa muda wa miaka 5 iliyopita amelipamba gari lake kwa maua ya kupendeza na makopo yanayoburuza barabarani, huku akiwa ameandika bango nyuma ya gari hilo ambalo linasomeka nimetalikiwa muda mfupi uliopita. Baada ya hapo, Leona, mkazi katika jiji la Lawrenceville huko Georgia nchini Marekani, alizunguka mtaani na gari hilo huku akipiga honi za furaha, na madereva wengine waliposoma maandishi yale ya kwamba ametalikiwa muda mfupi uliopita, basi nao wakamuunga mkono kwa kutandika honi za kutosha barabarani. Leona aliachana na mumewe aliyeishi naye katika ndoa kwa muda wa miaka 10, lakini toka waachane miaka 5 iliyopita, mahakama ilisita kutoa hati ya talaka baina yake na mumewe na kumnyima Leona uhuru wa kuwa na uhusiano na mtu mwingine yeyote. Hatimaye Ijumaa iliyopita mahakama ilitoa hati ya talaka yake, na hapo ndipo alipoamua kulipeleka gari lake aina ya Ford kwa wapambaji wa magari akitaka lipambwe kama gari la maharusi, lakini liandikwe nimetalikiwa muda mfupi uliopita. Naambiwa bibi alikuwa anaendesha gari kwa mbwembwe. Akiyapita magari mengine anasimama, anapiga honi za kutosha, alafu anahakikisha mnasoma nyuma. Basi wakisoma na wenyewe wanatandika honi, anasikia furaha kwamba hatimaye sasa yuko huru. Kule Bogota, madaktari nchini Colombia wamemwokoa tineja mmoja raia wa nchi hiyo aliyekuwa akishukiwa kuwa ni msafirishaji wa dawa za kulevya. Walichofanya madaktari hao ni kuthibitisha kitaalam kwamba utumbo wa tineja huyo una viuvimbe vidogo vidogo kama vipira vidogo vidogo. Awali tineja huyo mwenye uwezo kukaa bila ya kula kwa siku 3 hadi 5 akishindia soda na juisi tu, alikamatwa akishukiwa kwamba anasafirisha dawa za kulevya kwa kuzimeza. Lakini wakati mitambo ya polisi ikionyesha hivyo, mitambo ya vipimo vya madaktari imeonyesha kwamba vipira vinavyoonekana katika utumbo wa tineja huyo ni uvimbe tu, na ndio maana kwa wiki nzima ambayo polisi walikaa naye tineja huyo na kumpa dawa za kutoa vipira hivyo hawakufanikiwa. Ni saa 2:05, saa 2:05. Hizi ni habari nyepesi nyepesi ambazo unazitegea sikio kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili kwa ushirikiano mkubwa kabisa nayo benki ya NMB. Kwa wale ambao mmesafiri safiri, mtakubaliana nami ya kwamba huko kwa wenzetu bwana, watu wanapiga kazi. Hapa mtu kutembea kutoka ITV mpaka pale Mwenge shida, aidha bodaboda au bajaji, sana sana atataka lifti. Sasa kama umeshawahi kukutana nao hawa Dar es Salaam, niambie ni wilaya gani, alafu na mimi nikajithibitishie, nitakupa zawadi. Ile nalokuja kusema, niambie kama umewahi kukutana naye yeyote Dar es Salaam hii, wilaya gani, alafu nipeleke tukatege pamoja, nishuhudie kwa macho yangu, nitakupa bonge la zawadi. Ila nataka kuambia ukienda mikoani huko, hasa Shinyanga na baadhi za wilaya ya mkoa wa Mwanza, huwezi kutembea dakika mbili, huwezi kutembea dakika mbili bila kupishana na mwanamama anaendesha baisikeli. Ukienda hasa Shinyanga, iwe ni Shinyanga mjini au pembezoni, dakika mbili nyingi utapishana na mwanamama anasukuma baisikeli kwa furaha kabisa. Tena yupo makini kwelikweli, mgongoni kambeba mtoto wake, na vile vile huko nyuma katika baisikeli yake kapakia ndoo mbili za maji au kuni, na hapo anapanda kilima, wala hana shida hata kidogo. Ndio kwanza anatabasamu. Akifika nyumbani ataandaa maakuli kwa ajili ya familia yake, na baadaye kidogo anachukua jembe huyo kupalilia mboga mboga shambani. Njoo Dar es Salaam sasa. Au basi.